Wakazi wa mji mdogo Mombo watanufaika na msaada ambao umetolewa kwenye kituo cha afya cha mji huo na Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira HTM wa magodoro, gambut pamoja na vifaa vingine vya usafi ikiwemo ndoo za sabuni, na hii ni katika kuadhimisha wiki ya maji ambayo kilele chake ni tarehe 22 mwezi wa 3 mwaka 2024. Saumu Hasani ambaye ni mkazi wa mji huo ameshukuru HTM kwa namna ambavyo wameguswa kuwasaidia.
Kwa jina naitwa Saumu Hasani. Tunashukuru mmetuletea zawadi, tunashukuru tutalala mahali pazuri, hatutang'atwa na mbu kama si wajawazito. Tunazidi kuomba mzidi kutusaidia. Tunawashukuru HTM, asanteni kwa kuja.
Naye mganga mkuu wa kituo hicho pamoja na diwani wa kata ya Mombo wamesema.
Kama ambavyo naona tumepata ugeni hapa wenzetu hawa wa HTM ambao wanashughulika na usambazaji wa maji pamoja na usafi wa mazingira au mazingira kwa ujumla. Tunafahamu kwamba wenzetu wa HTM pamoja na swala zima la maji wanatoa huduma ya maji. Pamoja na hayo, wananchi nao wanalipia maji. Katika hali ile, HTM katika kusherehekea wiki ya maji ambayo imeanza tarehe 16 na inaishia kesho tarehe 22 mwezi huu wa 3 2024, wameona ni vyema nao warejeshe chochote kwenye jamii. Na katika halmashauri yetu ya Korogwe au katika mkoa huu wa Tanga, wameona kituo hiki cha afya kwenye mji mdogo wa Mombo, kata ya Mombo, iweze kutumika na imepata nafasi ya kuweza kuletewa hiki ambacho kimeletwa. Kama ambavyo tunaona, zipo godoro hapa ndogo, ipo mifagio hapo, iko gambuti na kadhalika. Lengo ni kuhakikisha kwamba kuliko kupeleka kwa mtu mmoja mmoja, wanapoleta kwenye kituo kama hiki, kituo kinahudumia wanajamii mbalimbali wa jinsia tofauti, lakini wa rika tofauti. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kwa niaba ya wananchi wa Mombo wapatao zaidi ya 24,000, nichukue nafasi hii kuwashukuru HTM, kumshukuru mkurugenzi wa HTM na kusema kwamba sisi tuko pamoja nao, na huu ni ushuhuda tosha kwamba uwepo wao pamoja na kutupatia huduma ya maji, kuangalia mazingira yakoje, lakini bado wanaitazama jamii katika maeneo mengine, hata kwenye afya kama ilivyo. Kwa niaba ya viongozi wenzangu, lakini vile vile uwepo wa diwani kwenye kata ya Mombo, maanake huwezi kumkosa mheshimiwa mbunge wetu wa jimbo la Korogwe Vijijini. Mheshimiwa Mzava, tunatambua sote kwamba kwa sasa yuko katika majukumu ya kitaifa, lakini pamoja na kuwa huko bado anatambua yupo kwenye jimbo lake, kwa sababu tupo tunamwakilisha. Kwa niaba yake vile vile naomba kutoa shukurani hizi kwa HTM. Ninaamini angekuwepo bado naye angeweza kuzitoa shukurani hizi, kwani Mombo ni miongoni mwa kata 29 zilizo ndani ya jimbo lake la Korogwe Vijijini.
Ni kaimu mganga mfawidhi kituo cha afya Mombo. Leo tumepokea msaada kutoka kwa wenzetu idara ya maji ambao wameweza kutuletea vifaa kama vinavyoonekana hapo ambavyo ni magodoro, mafagio ambayo yataweza kutusaidia katika shughuli zetu za hapa kituoni. Tunashukuru, tunaonyesha kwamba tuna ushirikiano mzuri pamoja sisi idara ya afya na idara ya maji, ambapo ndio maana leo wameweza kuadhimisha kilele cha wiki ya maji kwa kutuletea vifaa vya usafi na magodoro. Tunaahidi kwamba tutavitumia kama Mheshimiwa Diwani alivyosema, na tutavitumia katika majukumu, katika shughuli zinazohusiana na usafi, na magodoro tutayatengeneza vizuri na tutaweka odini kwa ajili ya matumizi ya wagonjwa. Kama walivyosema idara ya maji kwamba wamevileta ili vitumike, wamerudisha fadhila kwa wateja wao, na sisi tunaahidi kwamba wateja wao watanufaika kupitia vifaa vyao walivyovileta. Tunashukuru, asante.
Akimwakilisha mkurugenzi mtendaji wa HTM kwenye zoezi hilo, Alspen Mbuyu, ambaye ni afisa uhusiano na kaimu meneja wa huduma kwa wateja wa mamlaka hiyo, amesema
Kwa niaba ya mkurugenzi mtendaji wa Mamlaka ya Maji na Usafi wa Mazingira HTM, leo tupo katika kituo cha afya cha Mombo. Tumekuja kufanya kitu kinaitwa CSR, kwa maana ya kurejesha kwa jamii, corporate social responsibility. Kwa maana sisi kama taasisi ya maji tunawahudumia wananchi katika kuadhimisha wiki ya maji ambayo inaadhimishwa tarehe 22 ya kila mwaka, kutoa tulichojaliwa kama taasisi kwa jamii. Tumeangazia tufanye katika kituo cha afya cha mji mdogo wa Mombo kwa sababu HTM ilikuwa inahudumia maeneo ya Handeni na baadaye ikaja Korogwe, lakini Na eneo la Mombo. Kwa hiyo sisi kama taasisi, kwa niaba ya mkurugenzi mtendaji, tuko hapa kuangazia ndugu zetu ambao wanafikishwa hapa hospitali, hasa wamama wajawazito. Tumeleta vifaa kidogo hivi vya kufanyia usafi na nini ili kuboresha huduma na kwa sababu afya ndio msingi namba moja wa maendeleo ya taifa lolote. Kwa hiyo sisi tumeona tuje hapa tuchangie hichi kidogo tulichonacho kama kurejesha kwa jamii katika kuiendea wiki ya maji ambayo inaadhimishwa kesho tarehe 22. Kwa hiyo lengo ni kuunga juhudi za Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, na ukizingatia kwamba sasa hivi tunakwenda katika miaka mitatu ambayo imeadhimishwa juzi, miaka mitatu ya mama. Miaka mitatu hii tunaidhihirisha kwa vitendo, kwa sababu kama taasisi tumepokea miradi mingi sana mikubwa, lakini katika huu mji wa Mombo unanufaika na mradi wa chujio la kuchuja na kutibu maji.